Naam, bwana mkubwa, bila shaka ni wewe tuliongea eh? Sasa unajua umekuja wakati mzuri. Nyumba kuna chumba cha 30, kuna 40, alafu kuna nyumba nzima 200,000. Kwa sijui nikuweke pale kwenye 200,000.
Ah, baba sikia.
Eh?
Na maana unikumbuki.
Kumbuka.
Afanye madalali mnakuwa mna maneno mengi sana madalali nyinyi. Sikia. Mimi umenipandisha nyumba mara mbili. Kile chumba ulichopangisha umepangisha watu wengine. Ushanielewa? Nimekuja hapa mimi kukupigia simu unipe changu. Ushasikia cha udalali ni game mzigo wangu.
Nishakukumbuka. Nimekukumbuka bwana. Wewe sikia, madalali ni kama waganga. Kitu kikienda kwa mganga hakirudi.
Sikia wewe mzee.
Nasikia.
Kuna watu kuwafanyia undava, sio kunifanyia ujinga ujinga, ushasikia?
Kweli. Hebu sikia basi, ngoja nikupe sifu 30 tu, chumba cha 30 hiyo laki hiyo. Wewe laki hiyo. Wewe laki hiyo. Hela yangu iendagi bure. Yaani umechukua laki yangu hivi hivi na kuangalia 100,000 plain. Ila kile chuma. Yaani ukisikia chuma chuma ndio kile. Chuma kimeumbwa. Alivyonikunja tu hapa kuna sehemu kaitekenya mpaka nasikia usingizi. Kumbe unaweza ukalala ukiwa umesimama jamani. Si nimpige mawe yule. Si nimwitie kelele za mwizi. Yaani kaa nisikii. Oya we. Wewe. Oya. Rudisha laki hiyo. Laki ile imeyeya. Yaani siku ile ilianza kuwa nzuri mara inakuwa mbaya. Yaani hapa eleweki eleweki.
Nipo uani shoga yangu.
Wewe na Eva uani uani unavipenda.
Mwanamke kazi.
Niambie udugu wangu.
Safi za huko.
Safi.
Unajipia gani leo asubuhi asubuhi?
Ah, wewe.
Umependeza kama hivyo.
Shoga yangu nina hela mpaka nahisi joto. Unajua nataka kupepewa? Yaani nina hela hatari.
Hela zako ndo zile zile buku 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 mbili, umepewa hela kubwa 50,000.
Nisiandikie mate wakati wino upo.
Wala We. Wewe. Ujue kimoyo kimefanya
Hesabu.
Ujue nachanganyikiwa kama hizi hela za kwangu. Ila cha kwako si cha kwangu.
Mie tena na wewe?
Shoga yangu hizi hela mbona nyingi? Kakupa nani? Au kakupa Soja wewe? Niambie.
Udugu wangu Soja ana hela akunipa mimi. Yaani Soja va kwake yeye, mimi ninavyovipendea va pale kwengine tu. Lakini usiniambie kwa hela akunipa mimi ana.
Sema kweli, anaonekana dume suruali. Mimi namuonaga tu.
Ana hela wapi? Watu na hela zao duniani shoga yangu.
Haya niambie, kakupa nani hizi?
Shoga yangu huyo nani? Atakuwa nani? Mkongo baba. Mkongo kila nikikohoa pesa zinashuka. Yaani kila nikikohoa pesa zinashuka.
Mtoto mshenzi wewe. Usiniambie.
Hapo. Mimi tu. Sikwambia baba. Baba kasema kidogo tu anaomba nauli ya boda boda, dada kapewa laki. 100,000 imemshukia.
Una nyota shoga yangu. Mganga gani huyo?
Yeah. We acha tu.
Hizo ulikuwa upatagi. Ndio maana kuiza mganga gani shoga yangu?
Watu na vigango vyetu udugu.
Nyota kama hizo, nyota kama hizo na mimi nataka mganga gani niambie na mimi niende.
Nitakupeleka.
Ila yote kwa yote. Wewe una mkongo? Mimi nina afisa usalama. Wewe umepewa laki ya bodaboda. Kesho nitakuletea 500,000 ya bodaboda. Upo shoga yangu? Usijikute hapo umekuja tena tena kwa sababu ya 100,000. Upo shoga yangu? Sikia sasa nikwambie. Unaijua Alfadi wewe? Shoga yangu, unakijua kitambi? Mwanaume ameenda hewani. Ana kitambi. Ana drive gari ya kueleweka. Wewe si umepewa 100,000 ya bodaboda?
Udugu wangu.
Mimi nitakuletea 500,000 ya bodaboda. Upo? Kaa kwa kutulia, sema namuogopa.
Unamwogopa usalama wa taifa udugu? Watu tunaluka mpaka na sungusungu, nini usalama wa taifa?
Shoga yangu ameniganda. Kila ninachokifanya anakijua. Ananifuatilia.
Tina uoga huo umeanza lini? Umeanza lini uoga huo wa kuogopa usalama wa taifa?
Achana naye, achana naye, nitadili naye. Si unanijua mimi? Mimi ndo Konkodi. Mwanamke niloshindikana. Kuna jambo linanishinda hapa mjini?
Tusiongee mengi.
Nadili naye.
Kajiandae tuondoke. Yaani leo nakutoa mimi. Yaani leo ninakutoa mimi.
Mwanamke una jeuri ya pesa wewe.
Kajiandae, kajiandae. Inuka.
Usiniambie. Naomba nibebe vilago nikaulambie.
Njoo na beseni yako.
Kipensi shwi, kitisheti safari.
Fanya haraka, fanya haraka nakusubiri.
Nisubiri.
Tina dakika 5.
Nakuja.
Kaka, mimi nikutoe shaka.
Ndio.
Kila kitu mimi nishanunua ndani, ila kama dakika 45 tu na mimi jambo lote litakuwa liko sahihi.
Aha. Mimi huwa nakuaminia. Wewe kiboko yao.
Tuko pamoja. Umwesi unaelewa? Haina shida mwanangu.
Ngoja kidogo.
Poa poa.
Tuwasiliane kidogo. Halo. Nimekwambia hivi. Kata ukiingia nao mtaa kata kushoto. Umeona utakuta gereji hapa hapa ndo nilipo, utakuta na watu hivi wamevaa nguo na mimi nimevaa nguo, nimenitisha. Leo baby nimenitisha. Why? Sasa unakuja na mimi pale nipigiane simu. Niambie. Poa.
Mm.
Niambie.
Safi.
Basi kaka, mimi nipo ndani.
Basi sawa, pambana ndugu yangu, pambana.
Haina shida, pamoja.
Akisha nitoke bwana.
Sijali, nipe dakika 45.
Okay. Niambie.
Vipi baby, mzima?
Mimi niko gudi kabisa na ni mzima, japokuwa si mzima lakini ni mzima.
Haya, huyu rafiki yangu.
Niambie. Najua anaitwa Mona. Anaitwa Mona.
Ndio.
Yeah, umenijuaje?
Mimi najua. Unajua mara nyingi baby asipokuwa nyumbani, mara nyingi utasikia niko kwa Mona, akiongea kwenye simu utasikia tu Mona. Kwa hiyo najua tu utakuwa ni Mona bila shaka.
Nashukuru sana kufahamu.
Nashukuru pia. Hongera. Pendeza. Naona kipini.
Asante.
Ndio baby.
Mona, huyu ndo kipenzi changu niliyokuambia.
Ndio mie.
Ndo huyu.
Niambie baby.
Sasa baby,
Mama madeni, niambie.
ndo ile safari nilokuambia siku ile.
Okay. Sawa. Sasa kuna tatizo kidogo.
Mm.
Mimi nitamani tuambatane kwenye safari, lakini
Ingekuwa vizuri.
bahati mbaya usafiri unasumbua na ndio maana niko hapa gereji toka saa hizo. Mimi ningependa wewe utangulie, lakini si kwa ubaya. Si kwa ubaya, na kuwezesha. Simu yangu nadhani unafahamu password.
Nafahamu.
Una shaka na hilo. Umeona? Tunapendana. Hana shaka na hilo.
Kweli naona.
Huu mtaa ulioingia umeona duka pale ambalo linahusiana na mambo ya pesa. Ama mnaita kibanda.
Nimeliona. Nimeliona.
Sasa kuna hela nyingi humo. Katoe pesa kidogo. Na alafu iliyobakia niachie kwa sababu sijamaliza matumizi mengine. Sawa? Sijalipia hata gari.
Unanipa mtihani. Pesa kidogo, pesa gani?
Inaokufaa au inaokutosha kwa leo. Sawa?
Basi sawa baby, haina shida.
Sawa baby, haina shida. Na mimi nimesema haina shida. Haya mama.
Haya.
Sasa ai.
Mona, twende.
Jamani. Sasa unampeleka wapi?
Baby.
Yaani nashindwa kuelewa. Yaani baby wewe unataka uondoke nibaki peke yangu tu nidungae. Fundi anapambana huko, nikae peke yangu kweli? Wewe kimbia chap. Unaniacha na Mona, tunapiga stop, unakuja, unakutana na Mona, unaenda zenu. Si ndo faraja au
Basi sawa, nimekuelewa baby. Ana maneno mengi sana.
Mwache.
Umsikilize, asije akakuboa sana.
Hamna shida.
Pole pole.
Hakuna kitakachoharibika. Sawa?
Basi sawa baby. Haya, nakuja sasa hivi.
Haya poa.
Taratibu, si mume wangu.
Okay, jamani. Ndio. Niambie mama.
Safi.
Kwema.
Kwema.
Umebarikiwa Mona.
Niambie.
Ehe. Sasa jambo ambalo ni jema, unaonaje labda tukawa karibu zaidi, tukabadilishana namba za simu, achana na Tina kwa sababu tu mwisho wa siku asikutie hofu na nini ukapata pata tabu kidogo, haiswihi. Sawa.
Tena atakupa.
Habari ya Tina ni ya nini? Yaani niko mimi na wewe unamtaja Tina wa nini? Jiamini. Sifa ya mwanamke mzuri ni kujiamini. Mbona wewe ni mzuri? Una kipini chako maskini ya Mungu. Jiamini, jiamini kidogo. Nipe namba yako ya simu. Sawa? Weka manamba. Weka namba.
Nikupe.
Naomba nipe. Umeuliza unipe na mimi nasema nipewe. Mwenzangu, hondo hondo mlezi wa wana. Okay. Si ndio vitu hivi, ngoja ngoja nikwambie kidogo basi. Si.
Niambie.
Oh.
Sijachelewa eh?
Haujachelewa kabisa kabisa kabisa. Tulikuwa tunapiga. So, ana story nzuri.
Mm.
Ana story nzuri sana.
Namjua huyu mwongeaji.
Kweli?
Mm. Na imani hajakuboa kabisa.
Ah, haja niboa kwa kweli, maana ungenikuta nimenuna. Unajua mimi nanuna.
Mm. Basi baby, nimeshatoa.
Kweli? Basi sawa.
Nimetoa inaonitosha, nashukuru.
Mambo yatakuwa mazuri.
Mm.
Nenda kaenjoy. Namuona mkaenjoy kwa pamoja.
Basi ikitokea umefanikiwa basi unatufuata.
Sawa, mimi nikifanikiwa mapema nitakupigia, nitajua mlipo, mambo yatakuwa mazuri.
Basi bye.
Sawa? Alafu angalia hapa kama kuna mdudu amekung'ata.
Haya, bye, nakupenda.
Nakupenda pia. Tina. Jamani.
Kwaheri shemeji.
Mbona hapa sijui ni Tina. Tina, unajua kuna mmoja hapa kaondoka ushuzi nimeusikia. Bye.
Chado kafupi, nguo yake ndogo kama kachupi. Chado kafupi, nguo yake ndogo kama kachupi. Chado kafupi, nguo yake ndogo kama kachupi. Miguu tege, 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 tege. Akipita kama bwege, bwege, bwege. Chado, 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 Chado. Chado anapenda kucheza kamari na kipulo chake getwa kilali, atakikisha na kula na kunywa na shiba mpaka kitumbonia kilali. Chado anatisha, alimfuata dem toka Tandika mpaka Vingunguti kila akipita, kufika naye geto nyoka kibisa. Akipita watu wanamwangalia, akipita watu wananyamisha, akipita watu wanashangilia, akipita watu wana
Ah, elewa basi, kila kitu tugombane gombane jamani, siku nyingine na kuwa sina mudi ya ugomvi. Kila siku nuksi unaianzia nyumbani. Ha?
Yaani mimi sikuelewi. Unajua mimi sikuelewi.
Uelewe nini?
Yaani Bamona wewe unapenda sana kujizima data. Kwa nini na wewe mtu mzima bwana?
Sasa hapo sichuelewa nini mke wangu bwana?
Bwana hebu subiri nisubiri.
Na kusubiria wapi sasa? Elewa, elewa mamona jamani.
Basi nisubiri basi kwa.
Ehe.
Alafu shusha sauti maana wanamenzio tu majirani kukusikia utatia aibu.
Asa cha ajabu kiko wapi kumfokea mkeo kosa?
Hii 3000 hii kweli 3000 hii.
Sikiliza, leo Ijumaa leo. Sehemu zote utakapopita huko barabarani, watu wanapika mabiriani. Mariam mwenyewe leo ndo siku yake ya biriani.
Ukienda huku biriani, sikia, pika biriani mke wangu. Ijumaa ni biriani, hakuna chakula kingine.
3,000 hii nipike biliani. Na niko ndani nimekwambia kabisa nataka niende vikoba. Kesho tuna shughuli ya ule mama muuza miogo, nataka ninunue kijola nikajota niachie hela amana. Unaenda kuniachia mimi 3,000, alafu unataka kula biliani 3,000.
Sasa mke wangu, kweli kazi yangu naijua, hami na uwezo kukuachia laki. Kweli natoa laki kwa siku nikuachie la chakula. Wewe jiongeze bwana. Kama unavyojiongeza katika shughuli zingine jiongeze.
Hivi kwa nini ya kauli ya kujiongeze jiongeze wewe unaipenda? Nijiongeze.
Jiongeze.
Nijiongeze.
Unaona, jiongeze bwana.
Nijiongeze. Hapo la kabisa eh. Umejisikia la kabisa.
Wewe unashindwa kujiongeza.
Sawa, najiongeza.
Sikiliza, nenda kwenye mabucha ya nyama, ukifika pale unazungumza naye, umetulia, akikuangalia atoki. Jamani, vitu vingine si unatumia akili, mtoto wa mjini, we kungwi.
Mimi mkeo binamu yako.
Mke wangu, jiongeze bwana, we mkubwa bwana. Maisha yangu yenyewe udalali udalali. Watu wenyewe mwezi wa kwanza huwa hawapangishi mpaka mwezi wa sita.
Nimeamini
Maisha magumu. Nimeoa mke mzuri kwa sababu tusaidiane majukumu, nisaidie majukumu. Ukiwa mke mzuri ni sasa umepandamiwa katika shamba la shule, wewe unashindwa kunisaidia majukumu.
basi mume wangu mimi najiongeza.
Jiongeze bwana.
Nenda huko sasa, mimi siendi vikoba wala siendi kwa mama na udindani. Ila mimi najiongeza, utakuja kula ugali na miguu ya kuku. Unajua miguu ya kuku ile? Ile miguu ya kuku na vile vichwa vile kuku kuku, unavijua sijui? Ndio utavikuta. Kaa hapo jana mmezima dalali dalali wa nini we? Unamdalalia hadi mkeo. Mwangalie ovyo.
Mimi sijasema na kudalalia mke wangu.
Nikajiongeze, nijiongeze nini sasa? Nijiongeze nini?
Wewe uone cha kujiongeza?
Nijiongeze nini?
Wewe uone namna hiyo kweli?
Nenda huko.
Mke wangu umejaliwa uji huo umetiwa katika mfuko wa rambo, hautulii, upo kama maini, unapukutika pukutika, lakini bado mie naishi maisha magumu. Kulikuwa kuna haja gani mie ya kukuoa mwanamke mzuri jamani?